Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wanahabari, tamko langu leo linafungamana na mmomonyoko wa maadili katika lugha, mfumo wa kutoa mawaidha na uwasilishaji wa khutba na mada mbalimbali katika mihadhara mbalimbali na katika hafalati mbalimbali. Nichukue fursa hii kuwaeleza maimamu, makhatibu, walimu wa madrasa, mashekhe, watu wanaotoa mihadhara mbalimbali ya kidini ambao wanafanya kazi kubwa sana. Watu wote hao niliwataja, kazi yao ni muhimu na ni kazi kubwa sana, lakini waangalie mfumo wa lugha katika shughuli zao wanazozifanya za kutoa mawaidha, za kutoa mihadhara, za kutoa khutba mbalimbali katika shughuli mbalimbali za Kiislamu. Kutumike mfumo wa lugha yenye maadili, yenye maelekezo mazuri, yenye kumfanya anayesikiliza aone anaawidhishwa na yule mwenye kutoa mawaidha kwa njia iliyokuwa nzuri, kwa sababu hayo ndiyo maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izati alhasana. Anaambiwa Mtume, lakini matumizi ya aya hii ni kwa ajili ya watu wote, kwamba lingania ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye njia ya Mola wako kwa hikma na mawaidha mazuri. Alichotanguliza Mungu hapa kwanza ni hikma, kisha akaleta neno mawaidha mazuri. Hii kuonesha kwamba katika nyadhi zetu, hotuba zetu na katika mihadhara yetu kutangulizwe hikma kwanza, lugha iwe ni lugha ya staha yenye kumvutia mtu, yenye kumfanya anayesikiliza avutiwe na yule mwenye kumlingania, na yule ambaye si Muislamu aweze kuvutika kuingia katika Uislamu kufuatana na lugha ilivyokuwa laini na lugha ya mulatafa ambayo anaipenda Mwenyezi Mungu, na ndio mafunzo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na akasema na mawaidha mazuri katika hii aya. Mawaidha mazuri maana yake ile mawaidha ambayo yanamfanya mtu aliyelengwa aweze kuelewa anachoelezwa. Na huo ndio uslub au ndio mfumo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ninaomba maimamu, mashekhe, watu wa nyadhi mbalimbali, watu wa fikra mbalimbali, watu ambao kwanza mufakirin, watu wa mihadhara, makhatibu katika membar, wajaribu kuangalia namna ya kuwafikishia waumini wao neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maelekezo siku zote, kwa sababu ndio msemaji wa mwisho katika nchi. Hao unaowasikia mikoani wote, wao sio wasemaji wa mwisho, wanasema kwa niaba ya mikoa yao, kama vile ambavyo wanasema mashekhe wa wilaya kwa niaba ya wilaya zao. Lakini mimi kama mufti natakiwa nizungumze yale ambayo ima nafikishiwa, nalalamikiwa au nayaona mwenyewe kwamba haya hayakwenda sawa sawa. Sasa nimetaka kutoa mwongozo kwa maimamu, mashekhe, walimu wa madarisi, watu wanaotoa khutba katika misikiti mbalimbali, katika aljumaa, katika Idi, lakini pia na wahadhiri mbalimbali wanaposimama, maana tumewaona baadhi yao wanaposimama kuzungumza, wanazungumza vitu ambavyo vyenyewe vinaleta matatizo kidogo, na hasa wanapozungumza masuala yanayofungamana na wakina mama, wanazungumza vitu ambavyo kidogo havilingani na namna ya uslubu au style au mfumo aliokuwa anautumia mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kuzungumza ukawa unamzungumzia mwanamke, unamzungumzia na viungo vyake anavyocheza na hivi, na hata matendo yanayofanyika baina ya mume na mke katika siri zao pia ukazizungumza mbele ya hadhara. Kuna mambo ya hayataki kuzungumza mbele ya watoto, Kuna mambo hayataki kuzungumzwa mbele ya kadamnasi, kuna mambo hayataki kuzungumzwa mbele ya baadhi ya watu wazima. Kwa hiyo nataka kutoa mwongozo tu wa mfumo wa utoaji wa mawaidha, kwa sababu mawaidha yamegawanyika mafungu matatu. Kuna mawaidha yanayohusiana na hutuba. Yale mawaidha yanayohusiana na hutuba yanakuwa ni hutuba fupi ambayo yenyewe inasimama katika kutoa maelekezo tu moja kwa moja. Na kuna mawaidha yaliyo katika hafalati mbalimbali, katika hadhara mbalimbali, kama kwenye maulidi, kwenye nini, pale mtu anaweza akafunguka zaidi katika kuzungumza mawaidha. Alafu kuna mawaidha yaliyo katika muhadhara, mtu anaweza akasema zaidi hata zaidi ya saa moja. Lakini hutuba huwezi kutoa hutuba saa moja ndani ya msikiti, watu wamekaa na kusikiliza wewe, watu wa mambo mbalimbali, katika muda mfupi tu hutuba hiyo imekwisha. Na mawaidha hayo ya kiasi ya wastani, ikiwa unatoa mawaidha. Na kama ni muhadhara, basi unao nafasi kuanzia dakika 45, saa moja, masaa mawili mpaka masaa 10, kwa sababu ule ni muhadhara na mshaupanga na mshakubaliana kwamba mtatoa muhadhara kwa kiasi gani. Lakini pia maneno yanatakiwa kutumika pale yawe ni maneno ya staha, kwa sababu ndivyo ilivyokuja katika Qur'ani na ndio mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye alikuwa haelezi jambo kwa moja kwa moja, alikuwa anaeleza jambo ambalo mwenye akili ataelewa kwamba anaambiwa nini. Hakuna haja kulieleza jambo kwa moja kwa moja, kwa sababu litakuwa linaleta ukakasi, na mwingine anaweza akapata maudhi hata hana haja ya kusikiliza, hali ya kuwa na hamu sana ya kusikiliza mawaidha yale, lakini ile lugha imemkimbiza, hawezi kuona. Na Mtume amesema bashiru wala tunafiru, yani wapeni bishara, watoleni mambo mazuri, bishara njema, msiwakimbize. Wayasiru wala tuasiru, nafanyeni wepesi, msifanye uzito. Ndio mafunzo ya Mtume sallam. Kwa hiyo mawaidha vile vile yana utaratibu wake. Ndio maana unaona tunapozungumza sisi mawaidha, kuna vitu vingi sana unajichunga katika kueleza kwamba lugha hii haifai, utatafuta lugha nyingine, lugha hii haifai, utatafuta lugha nyingine, kwa sababu haja ni kufikisha dawa, haja si kuchekesha watu, haja si kuamsha hamasa za watu, haja ni kufikisha dawa imfikie anayefanyiwa hivyo, ili aweze kuawidhika na kuweza kukaa katika msimamo wa mwongozo alioongozwa na huyo shekhe. Lakini nawaombea mashekhe waendelee kufanya kazi yao ya dawa, lakini wawe na mfumo kama huu tuliozungumza.